Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Inna lillahi ibadu idha aradu arada, hakika Mwenyezi Mungu ana waja wake, wanapotaka waja wake Mungu naye anafanyaje? Mungu naye anataka. Kwa hiyo Mungu mvua ataleta insha Allah, kwa sababu Mungu hana sifa ya uongo. Alishamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li. Watakapokuuliza waja wangu wewe Muhammad, fa inni qaribun, waambie mimi nipo karibu sana na wao. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, tena ninajibu dua ya mwenye kuniomba mara tu anaponiomba. Falyastajibu li, waambie waja wangu waniitikie mimi Allah katika majambo yangu. Unamuitikiaje Mwenyezi Mungu? Swali swala tano, funga mwezi mtukufu wa Ramadhani, toa zaka na sadakati, nenda kahiji Maka kwa mwenye uwezo, fanya majambo ya kheri. Umeona kuna msikiti unajengwa, toa alichokupa Mwenyezi Mungu. Umeona kuna madrasa inajengwa, toa kile alichokupa Mwenyezi Mungu. Fanya yale majambo ambayo Mungu anayataka. Ukiwa na tabia hiyo, chochote utakachomuomba Allah atakupa. Mungu ana hiana, hana sifa ya kusema uongo, kwa sharti wewe mwenyewe uwe bega kwa bega na Allah, uwe bega kwa bega na Mtume Muhammad. Mungu atajibu. Tutafanya dua. Hata mkitaka leo leo mvua inaweza ikanyesha, lakini kesho tutakuwa tumswalii Mtume, mvua itakuwa nyingi. Au mnasemaje? Tuache kumswalia Mtume kesho tupige? Tuna uwezo wa kumwambia Mungu akaleta mvua leo leo, tukashinda nayo, tukakesha nayo, tukaamka nayo mpaka kesho asubuhi ikashinda, mpaka jioni tukakesha nayo. Inawezekana. Dua zipo bwana. Tatizo la watu wanamtazama mtu katika macho. Huyu ni nani? Katokea wapi? Huyu naye shekhe. Wanataka mpaka mashekhe wasikike kwenye maredio, ma TV hivi. Umeona bwana? Wajulikane kwa majoho makubwa makubwa, mitasbihi mirefu mirefu. Umeona bwana? Kila mtu akija akitembea, shekhe fulani bwana, ndio anajua huyu shekhe. Sio hivyo. Kwa hiyo inshallah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutafanya dua na Mwenyezi Mungu atakubali inshallah. Tuseme inshallah. Na kesho ataswaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini mwanga anakula mtoto wa kumzaa mwenyewe? Hasikii kinyaa wala hashikwi na huruma katika jambo hilo? Nitakwambia. Na kwa nini anashindwa kuacha uwanga mpaka anaingia katika tumbo la ardhi? Sababu zake ni nini? Nitakwambia pia. Anawezaje kuingia katika nyumba yako milango na madirisha umefunga? Pia nitakwambia. Alafu ukae aware, ujue namna gani unaweza ukaishi na watu hao kwa msaada wa la ilaha. Nitakwenda haraka haraka kidogo ili tuweze kutawanyika. Najua kuna wengine hapa mtu anakaa tu anasema, shehe bwana amalizi tu haraka haraka. Nataka tufanye tu haraka haraka insha Allah ili tufanye dua ya pamoja tutawanyike. Nataka hii nikupe kama faida ili kila unapotembea basi ujue unapotoka nyumbani kwako nini ukiseme ili kupata msaada wa Allah. Unapolala nini ukiseme ili kuweza kupata msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapokula nini ukiseme. Madrasa tumefundishwa tangu tukiwa wadogo, lakini sisi na watoto wetu wenyewe leo hata madrasa hatutaki kuwapeleka. Ndio mtihani mkubwa. Matokeo yake tunabaki tunalalamika tu. Bwana, hii kila nikilala bwana mimi naona mwili nikiamka mwili unaniuma kweli, wachawi wananiburuza bwege. Unalala ovyo ovyo tu kama mfu. Usomi hata dua. Mwingine anakwambia mimi dua nasoma shekhe, lakini bado mandoto yangu yanakuwa mabaya tu. Kuna kitu unakosea. Nitakwambia baadaye. Tuseme inshallah. Kwa nini mwanga anakula mtoto wa kumzaa mwenyewe? Kwanza najua kuna watu watajiuliza maswali. Huyu shekhe hiki anachokieleza yeye alikijuaje? Au na yeye alikuwa miongoni mwao? Na unasemaje mama? Tuseme la ilaha illallah. Unapokuwa mwanadawa basi lazima useme kitu ambacho unakuwa na uhakika nacho wakati unasema. Si unanielewa eh? Huwezi kusema watu wanalewa pombe wakati hujawahi kutembelea hata baa yenyewe na hujawahi kumuona mlevi.
Saidina Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirra, siku moja alipoona watu wa eneo lake wanazidi kunywa pombe, akaona watu ni nao vipi, akaanza kuwasoma, akawasoma vizuri sana. Akaona la, kumbe hawa walevi wanapenda nini? Akagundua wanapenda kuimba imba, wakishamaliza kulewa tu wanaimba imba nyimbo. Akaona basi mimi nitakwenda nao hivyo hivyo. Saidina Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirra, siku moja akaingia katika kilabu cha pombe, akawatazama, akawakuta wote wale washalewa wamekubali kweli kweli, wanaimba imba. Akaona haina shida, sasa mimi nakwenda nao kwa mujibu wa akili zao. Na yeye akaanza kuimba pale pale. Nini? Akasema, ya muqallibal qulubi, ya muqallibal qulubi, ya ghaffaru dhunubi, thabbit qulubana ala dinika. Wale wakasikiliza wakasikiliza wakasikiliza, nyimbo bwana, akaona tamu. Kumbe wanaomba dua bila ya kujua. Wakaona wao wanaitikia bwana, ya muqallibal qulubi, ya sattaru uyun, ya ghaffaru dhunub, thabbit qulubana ala dinika, zithibitishe nyoyo zetu katika dini yako, ewe mgeuza nyoyo, muqallibal qulubi, mgeuza nyoyo, Allah tabaraka wa taala. Basi akajikuta anatoka na kundi la watu, wanatoka kilabuni, anapiga mshadi ule, akaanza kugonga zikiri pale pale. Mwenyezi Mungu kaziondosha pombe katika vichwa vyao, wanamtaja la ilaha, na hiyo ndio ikawa sababu ya watu kuacha pombe. Sasa somo hili ninalotaka kukupeni hapa, mwaka 2008 tukiwa sehemu moja inaitwa Mandawa, wilaya ya Kilwa, mkoa wa Lindi, tunafanya muhadhara pale wa siku tatu. Siku ya kwanza ya muhadhara mimi ndo nilikuwa msemaji siku hiyo. Basi wakati nasema pale siku hiyo nilikuwa napiga mada ya washirikina kweli kweli. Kawa nakanyaga tu, washirikina wapiga ramli, si nini si nini, wachawi wote watakwenda motoni. Nikakanyaga barabara. Kumbe wenyewe wananisikiliza tu. Siku ya pili ya subhi, unajua na wewe hata kama unaishi Dar es Salaam, lakini ukienda sehemu ambayo wewe ni mgeni na wewe mshamba, si ndio? Sasa na siku kwa ushamba wetu tukawa tunatembea tembea kuangalia mandhari ya mji. Basi tukakuta wazee fulani wamekaa chini ya mwembe. Wale wazee walikuwa kama wazee wanne hivi. Wakasema, we kijana, hebu njoo. Na sisi tulikuwa watatu tunatembea. Sasa kila mmoja sema mimi, huyo aliokuwa anaongea jana kwenye muhadhara huyo. Basi mimi wakati nakwenda na wale wenzangu wakawa wananifuata. Wakaambia, nyie hatuwataki, tunamtaka huyo aliyokuwa anazungumza jana kwenye muhadhara. Nikamwambia nyie tulieni, wala msiwe na shaka. Ili jeshi la mtu mmoja, wa pili la ilaha, wala msiwe na wasiwasi, acha mimi niende. Nikafika pale nikawatolea salamu. Baada ya kunirejeshea salamu, wakaniuliza swali. Hivi kijana unajiamini sana eh? Mimi tena sikutaka kuuliza kwa nini. Mimi huwa sipepesagi maneno. Nikishagundua tu huyu ananiuliza hivi kwa maana gani, nikamwambia ndio. Huogopi? Nikamwambia mimi namuogopa la ilaha, lakini kinyume na huyo sina ninayemuogopa, tunaheshimiana tu. Wakanambia sio kama umekosea kujibu, umejibu vizuri kweli kweli. Tukikwambia maneno utaweza kuyasema pale katika muhadhara? Nikaambia ikiwa hayavunji mipaka ya Mungu na Mtume Muhammad nitayasema. Wakanambia sisi leo kutokana na maneno uliyokuwa ukiyasema jana, leo tunataka tukufunulie baadhi ya siri za wachawi. Tunataka tukuone unasema pale katika muhadhara. Nikamwambia mashaallah. Kanambia kaa chini, mimi nikakaa chini. Hivi vichwa vyetu Mwenyezi Mungu kavijalia vinanasa kama vina sumaku. Kwa hiyo wao wanaleta vitu tu, mimi tayari Mwenyezi Mungu kashaweka nani tayari mkanda wake unanasa tu, vitoe una rekodi vizuri kabisa. Basi jioni wanasikia mimi nabomoka katika muhadhara. Wakasema huyu mwanda wazimu. Wakaniambia mwanga anaingia katika chama kwa njia mbili. Njia ngapi? Njia ya kwanza ni yule ambaye anaingizwa katika chama na wanga wenyewe. Yaani wanga wakikupenda, hata wewe ambao unanisikiliza wanakukalia shura, fulani anatufaa kuingia katika chama chetu, fulani anafaa kuingia katika chama chetu, fulani anafaa. Kwa hiyo watawachagua watu wanaowafaa. Mwisho wa siku wataanza kugawana majukumu. Wewe na wewe utamuendea fulani, wewe na wewe utamuendea fulani, wewe na wewe utakwenda kwa fulani. Hakikisheni watu hawa wanaingia katika chama chetu. Huyu anayeingizwa na wale wanga wenyewe, Mungu anaweza akamnusuru akarudi katika kalima ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini kuna yule ambaye Yake inapenda na inatamani kuingia katika kile chama. Huyu sasa atakuwa anauliza uliza, kweli kuna wachawi, uchawi upo kweli hivi, anauliza mambo mengi. Mwisho wa siku, wakati yeye anauliza wenzake wanamsikiliza. Mwisho wa siku atatumwa mtu, bana, hebu kamsikilize vizuri. Atamuuliza, kwani wewe unataka kujiunga na hichi chama? Atasema ni kweli, mimi nataka kujiunga, natamani kweli. Ataambiwa basi vizuri, jiandae leo nitakufuata usiku, nitakupeleka kwa wakubwa zangu, utakwenda kuunganisha katika chama chetu, haina shida. Ukifika ule muda, yule atakwenda kumgongea fulani, mimi ndio yule tuliozungumza mchana bwana, muda ndio huu. Kwa hiyo watatoka, watakuelekea kule walikokuwa wenzao. Wakifika kule, yule atamtambulisha, jamani wakubwa, yule niliyowaambia kwamba anataka kujiunga na chama chetu ndio huyu sasa nimemleta. Yule ataulizwa mara tatu, bwana kweli unataka kujiunga na chama chetu? Atasema ni kweli. Mara tatu atasema ni kweli. Atamwambia vizuri, kwa kawaida sisi tukimtaka mtu ndo tunamuingiza katika chama chetu, ila kwa sababu wewe nafsi yako imetamani kuingia katika hichi chama chetu, basi lazima upitie katika taratibu zetu. Ukiziweza hizo, tutakuingiza katika chama chetu na wewe tutakupa cheo kikubwa, utakuwa mkubwa wetu, sisi tutakuwa chini yako. Uko tayari? Yule atasema niko tayari. Sharti la kwanza, huyu ambaye anataka kuingia katika hichi chama, haijalishi yupo katika dini gani, awe Muislamu, awe Mkristo, awe Buza, awe Shinto, awe Kukun, awe Punjab, awe mpagani, awe vyovyote atakavyokuwa, lakini sharti la kwanza atakalopewa ni kuingia msikitini kuswali muda wa siku 40, hali ya kuwa yupo katika janaba, hatoruhusiwa kuoga wala kuchukua udhu. Na kama naongopa kuna wachawi mji huu, waje wakanushe, waseme wewe Mpendu muongo. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo atamaliza siku 40. Tena yeye kama sio Muislamu anaambia wewe wafuatishe tu Waislamu wanavyofanya, lakini hakikisha una janaba, hakikisha uogi wala uchukue udhu wa aina yote, wewe fanya hivyo. Kwa hiyo atakapomaliza siku 40 anarudi kwa wakubwa zake, anaambia bwana, nimemaliza zile siku 40. Watamwambia na sisi tulikuwa tunakuhesabia bwana, na leo ndo tunakwenda kumalizia hatua zote zilizobaki. Atapewa juzu amma, ataambiwa akaitumbukize chooni. Na nilipokwenda Pemba sehemu moja inaitwa Gingingi, nilikutana na hili tukio, lakini muda haututoshi. Ningekwambieni kutana na tukio hili. Unapoisikia Gingingi manake ni ngome ya wachawi. Mimi nimekanyaga na sikuenda kwa bahati mbaya, nilikuwa namuomba Mungu anipeleke nikafanye dawa, sababu nilikuwa nasikia tu Gingingi bwana kuna wachawi wengi, nikamwambia Mungu nipeleke nikawafikishie dawa, na Mungu akanipeleka nikafikisha dawa, na sasa hivi nimerudi. Kwa hiyo wanabaki wanapiga simu tu, Sheikh Mpendu ndiye, ndio mimi hapa. Unakuja lini Pemba? Naambia nitakuja tu, kwani nilivyokuja mliniita? Si nilikuja mwenyewe, nitakuja. Tuseme la ilaha illallah. Kwa hiyo yule atachukua ile, atakwenda kuitumbukiza chooni, atarudi. Ataambiwa bwana umefanya vizuri, itafunguliwa aya miongoni mwa aya za Qur'an au sura, hata kimstari mmoja tu. Atapewa karatasi nyeupe zile white paper za stationery za photocopy, atapewa na kijiti kilichochongwa mfano wa peni, ataambiwa aandike kile kipande cha aya. Haijalishi kapita madrasa hajapita, yeye atakiwa aandike tu, awafuatisha, hata kama ataandika kama mtoto wa nursery school, lakini wino wa kuandikia ni damu ya hedhi ya kina mama. Narudia tena, kama wachawi wapo waje wakatae. Yule ataandika, akimaliza atakabidhi, tambua umefanya vizuri bwana. Tunakwenda katika hatua ya mwisho. Watanyanyuka wakubwa watatu, watazunguka nyuma ya nyumba kama hivyo, kisha atachukuliwa jongoo, atatiwa ndani ya kifuu. Akishatiwa ndani ya kifuu, watarudi watamwambia, sikiliza, imebaki hatua moja, zunguka hapo nyuma utaona kifuu. Ndani ya kifuu kuna kitu tumekiweka, hicho utakachokikuta ndani ya kifuu unatakiwa ukichukue ukitafune. Umeona watu anaona kinyaa. Takwambia tafsiri yake. Kitendo cha kutafuna jongoo ni moja katika viapo vya wachawi, kwamba sasa uko tayari kufanya jambo lolote bila ya kuwa na huruma, bila ya kusikia uchungu, wala hautosikia kinyaa. Na ndio maana mwanga unaposikia anakula mtoto wa kumzaa mwenyewe, ni kwa sababu alishakula kiapo cha kufanya hivyo, na wala hatoshikwa na huruma katika jambo hilo. Tumsalie Mtume Muhammad. Anawezaje kuingia katika nyumba yako milango na madirisha umefunga, Anatumia njia gani? Mwanga hana ubavu wa kuingia ndani kwako isipokuwa kwa kumtumia sheitani wa kijini. Sheitani huyu anaitwa Ummu Laili, mama wa usiku. Huyu kazi yake kuwaongoza wachawi katika majambo ya kichawi. Hana mpango wa kupita mlangoni hata kama mlango utaacha wazi, wala hatopita dirishani kama dirisha utaacha wazi. Atapita katika pembe la nyumba kwa uwezo aliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pembe itajiachia yenyewe kimiujiza, ataingia na mwanga wake tena kinyume nyume. Mwanga huyu ataingizwa katika mafunzo baada ya kumaliza kazi yake hiyo. Mafunzo yake yakishakamilika, akifikia katika daraja fulani, atakabidhiwa fimbo maalum. Fimbo hii inatokana na miti miwili, imetajwa haujar na faujar, lakini ni miti ya kawaida tu. Nitakutajia mti mmoja kwa siku, mti mwingine nitakuwa siutaji kwa sababu kuna watu huwa wanapenda kufanya practice. Sasa ukifanya practice kitakachokuta ni mtihani. Ukitaka kujua hiyo miti ni balaa, nenda kachukue tawi la mti wa mtopetope. Sawa eh? Topetope poli, sio mitopetope manga, mtopetope poli. Chukua tawi lake lile. Alafu tembea nalo tu barabarani. Wachawi wakikuona watakuwa wanakupisha njia. Watajua wewe ni bosi wao. Ila usiku watakuja. Sasa wakija wakikukuta mbugira mbugira, kazi unayo. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo yatachukuliwa matawi ya miti hii miwili, haujar na faujar imetajwa hivyo. Mmoja nimekutajia mtopetope, mwingine siri yangu. Au mizizi yake iliyonyoka itatengenezwa fimbo. Fimbo hii itaalikwa muda wa siku 21. Itakwenda kualikwa makaburini siku 7, itaalikwa jalalani siku 7, itakwenda kualikwa njia panda muda wa siku 7. Ikishatolewa fimbo hii itapakazwa mafuta maalumu yanaitwa mafuta ya ndengu. Mafuta ya ndengu ni mafuta ya maiti ya mtoto mchanga aliyokufa leo. Wao wanakwenda kuzika, wenzio wanafukua, wanakwenda kuchemsha mafuta. Inapakazwa fimbo ile. Ikishapakazwa fimbo hii itakuwa tayari kwa ajili ya kufanya mambo mazito. Mmoja katika kazi zake, mwanga yule anapoingia ndani kwako na kukukuta wewe umelala na mkeo, anajiuliza tu, leo nimchukue mwanaume nimchukue mwanamke? Ah, sema leo nitamchukua mwanaume. Atakachokifanya, atachukua ile fimbo yake, atakugusa nayo kidogo tu pap, kama vile anakuchapa wewe. Utanyanyuka kitandani, upo katika ulevi wa usingizi, utashuka, utasimama, yule mwanga atakuzunguka mara 7. Akimaliza atakukumbatia. Kwa hiyo utakuwa mbele, yeye yuko nyuma, atarudi kinyume nyume, atatoka katika pembe ya nyumba, atasimama uwanjani. Hapo atasikiliza ishara kutoka kwa mkubwa wake. Ishara hiyo aidha litapigwa kofi au filimbi. Filimbi hiyo, kila mwanga wa eneo hili la Chamazi atagundua filimbi hii imetoka wapi au ilo kofi limepigwa wapi. Wote watakusanyika sehemu moja. Mkubwa atatangaza, atasema, mabwana, leo kuna kikao cha wachawi kitafanyika, ngoja niseme wapi hapa, kitafanyika Ikwiriri Rufiji. Si mnapajua Ikwiriri? Ha? Mnapajua eh? Kutoka hapa mpaka Ikwiriri mwendo wa masaa mangapi? Ha? Manne mengi sana. Matatu. Sawa eh? Chukulia masaa 3. Kwa hiyo wakubwa watatangulia na ndege maalum. Unaposikia wanga wanapana ungo, sio fairy stories, yani hadithi za kubuni za kutunga, hapana, ni kweli. Rejea ile CD ya Sheikh Kishki aliyokuwa akimuhoji yule binti wa Mtwara aliyekuwa mwanga yule. Anatoa taarifa zote mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo wanga wanapoambiwa wanapanda ungo ni kweli, lakini sio kila mwanga ataruhusiwa kupanda ungo. Ni wale makapteni wa kichawi, mameja wa kichawi wale, umeona bwana, yani wale wanene wanene. Hata kama utamkuta mtoto wa miaka 2, huyo anaongoza watu na mvi zao, bosi huyo. Kwa hiyo wakubwa watatangulia. Hawa wenzangu na mimi wanafikaje Ikwiriri katika kikao cha wachawi? Wanatakiwa wafike na wawahi kurudi kabla ya adhana ya kwanza. Kila mwanga aliyoingia katika nyumba akamtoa mtu ndani, yule mtu aliyemtoa ndani ndiye atakayekuwa bodaboda au kosta ya kumpeleka Ikwiriri katika kikao cha wachawi. Tumsalie Mtume Muhammad. Nini kinafanyika? Hebu naomba mtu mmoja aje haraka haraka. Nataka tumalize tuingie katika jambo lingine. Naomba mtu mmoja aje. Takbir. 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 Katibu, sogea nyuma kidogo kuonyeshe jambo hapa. Wakati wakubwa wametangulia tayari, hawa makuruti wanatengeneza usafiri wa kwenda katika kikao cha wachawi. Wewe mwenyewe unahisi umelala tu. Kitu cha kwanza, huyu atapigishwa magoti. Piga magoti kidogo.
Very good. Hiyo mikono yake atasimamia kwa mbele na hivi vipepsi. Simamia vipepsi kwa mbele. Very good. Atakaa namna hiyo sasa. Zitachukuliwa sembe aina 7. Napozungumzia sembe na kusudia dawa fulani za ungaunga za kichawi aina 7. Usembe wa kwanza utachukuliwa usembe wa mti mmoja unaitwa ngakitepo, au kwa jina lingine wanauita mtutukanga. Mnaujua? Au kwa jina lingine wanaita mlangamia. Atalemba usembe ule ishara ya msalaba. Kwa hiyo wachawi na wale jamaa wale wa msalaba mimi siwajui, ngoma draw. Kwa hiyo sembe nyingine aina 6 zitafuata juu, alafu atakuja kufunga tena na usembe ule wa ngakitepo. Alafu atachukuliwa mafuta ya ndengu atapakazwa katika hii ndo matairi. Alafu yule mwanga atakuja kukaa katikati hapa. Akishakaa hapa, mikono yake atakamata katika haya masikio. Hapa kuna maneno atakayokuwa anayasema. Vijana wale wanaojifanya wazungu wazungu, utakuta majumbani kwao kuna neno la kizungu wameliandika, home sweet home. Si ndio eh? Au hamjawahi kuona hiyo? Hata maofisini wakati mwingine hata katika gari kaandika tu home sweet home. Ile sio home sweet home. Umezugwa tu na wachawi Freemason. Maana Freemason, unaposikia Freemason maana yake wachawi. Ile linatamkwa home shut home, ni neno la kichawi. Linatamkwa na wachawi. Maneno haya yako marefu kidogo. Maneno haya ukiyatamka tamka, ukizoea kuyatamka tamka, wewe unaweza ukajikuta ni mtu wa maajabu. Unaweza ukajikuta hapa sasa hivi unaongea hapa dakika 2 kwa rangi 3, alafu mtu ukimwambia kwa rangi 3 atagoma. Umeona? Kwa hiyo kama gari inatumia masaa 3 kwenda Ikwiriri, huyu atatumia dakika 15 mpaka 20 huko Ikwiriri. Nyanyuka shekhe wangu, Allah akunusuru. Ndipo hapo mtu anakwambia shehe bwana, mimi kila nikilala nikiamka nakuta mwili wote unaniuma, kiuno kinaniuma, mgongo unaniuma, hata swala ya asubuhi inanishinda. Bwege, mimi mwili wangu haushikwi na wachawi. Wananitamani sana. Tena wanavyoniona hivi bonge bonge mashallah, wanatamani siku moja ningekuwa farasi wao, lakini hawaniwezi. Nani wa kunisogelea? Ndio issue inakuwa hapo tu. Kunigusa inakuwa ngumu sana. Mie shekhe, mwili wa shekhe ni haramu kuguswa na wachawi. Au anayejiona kwamba yeye anajimudu, kwamba yeye ana uwezo wa kumgusa shekhe yoyote, mimi namkaribisha. Mimi naitwa Shekhe Mpendu bwana. Naishi Goroka Tuangoma, kama unataka kupajua, maana usije kasema anaitwa nani Shekhe Mpendu. Na hilo nenda kachawie. Panda gari hapa, fika rangi 3, panda gari na kwenda Tuangoma, mwambie konda nishushe kwa ustadhi. Shafika pale uliza tu kwa Shekhe Mpendu, utakuwa umefika. Sasa fanya practice mchana huu, alafu usiku njoo wewe mwenyewe. Umeona bwana? Kitakacho kukuta utakuja kusimulia. Tumsalie Mtume Muhammad. Sio kila mtu akuguswa guswa tu. Hakuna kitu kinanichukiza kama washirikina. Washirikina wana roho mbaya. Leo akimwona imamu wetu kama hapa, mashallah, kijana ana nguvu, anasoma Qur'ani vizuri mpaka unajisikia raha ukiwa kwenye swala. Wallahi siongee kinafiki. Unajisikia mwenyewe burudani, raha. Unaona kabisa hii swala yangu leo mimi imekubaliwa hii. Qur'ani inasomwa vizuri. Sasa mtu anaona donge, anaona amtoe huyu hapa aje kukaa yeye ambaye hata kusoma alhamdu hajui. Maana akikaa hapo vichekesho tu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim maliki yaumiddin. Basi huyo baba kwa kugombea madaraka huyo umtoi huyo. Si hatukutaki. Tunataka watu wenye kusoma Qur'ani vizuri bwana. Tunajisikia raha. Yaani wewe mwenyewe tu nafsi yako inasema hii swala imepita hii kwa Allah. Ule utamu wa Qur'ani inavyosomwa vizuri. Allahu Akbar inatamkwa Allahu Akbar. Sio Allahu Akbar inasomwa hata uelewe. Allahu Akbar hata hujui kamalizia nini. Sasa mimi siwapendi washirikina. Wananikera kweli kweli wachawi. Na wanajua kwamba huyu Mpendu sisi hatupendi. Ila hawaniwezi tu. Na ninawapa tahadhari. Nawapa tahadhari. Ikiwa bado niko hai. Hawa maimamu hawa wadogo wadogo mimi ndo napendaga sana hawa. Waendelee kutuongoza. Sasa ole wenu. Nisikie eti shehe huyu kakaa kitandani anaumwa karogwa. Mtakufa wachawi wa chamazi wote. Tumsalie Mtume Muhammad. Anayejimudu njoo shindane na mimi. Ndio nitakuona wewe mwamba.
Mimi si ndo nakuna kusema vibaya hapa saa hizi. Mimi ndo mgomvi wako. Huyu tuachie imamu wetu aendelee kutuongoza, sisi tunajisikia raha. Qur'ani inasomwa vizuri. Tunapendeza katika swala, tunajisikia burudani kabisa. Yaani tunajiona tuko peponi. Sasa huyu mwacheni, nifateni mie, nikwambieni maneno ya karaha. Maana mie kuwakera naona safi tu kama nyie mnavyomkera Mungu. Nyie si mnamkera Allah. Sasa Mungu na yeye apate mtetezi wake, ndio mimi. Na kukereni kweli kweli. Swali ala nabii. Waislamu, nimalizie hapo ndipo ambapo nafikia wakati mtu akilala akiamka anakuambia Sheikh bwana, mimi naota nipo shughulini na kula ubwabwa na nyama. Ukiwa unaota ndoto za namna hiyo ni kweli, lakini ule ubwabwa ni kiini macho tu, unalishwa nyama za watu waliokufa. Nyama hizi ukilishwa ikitimia miezi 6 zinatengeneza uchawi wa hatari katika mwili wako. Ndipo hapo mtu atakwambia bwana, kuna kitu kinanitembea tumboni, kuna vitu vinanitembea mwilini, nasikia vichomi, mwili wote unakufa nguvu, moyo unakwenda mbio, nasikia ganzi mwili mzima, hamu ya kula inapotea, mambo mengi yanaharibika. Mtu anakwenda hospitali, vipimo havionyeshi kitu, lakini akiwa na pressure, vipimo inaonyesha ana pressure 300. Madaktari wanaitana, pressure 300, umekuja peke yako? Ndio. Kweli kweli. Bwana atukuruhusu, ambia jamani niacheni, mtanipotezea mambo yangu. Mimi nimekuja mwenyewe, nina nguvu za kutosha. Mtu anahangaika hospitali mpaka daktari mwingine anambia bwana sikiliza, nenda upande wa pili bwana. Mtu anakwenda kupiga ramli. Kumbe usingekwenda katika ramli wala usingekwenda hospitali. Ukiota unalishwa uchawi, dawa iko nyumbani kwako mwenyewe, una uwezo ukaitumia na uchawi usifanye kazi mpaka kiyama. Mswalie Mtume Muhammad. Wengi hamjui, iko nyumbani kwako. Ukiota tu unalishwa vitu usiku, dawa iko nyumbani kwako. Hautafanya kazi wa uchawi mpaka kiyama. Wanakasirika siri zao unavotoa, ila hawaniwezi tu. Nitawaambieni inshallah. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Nitakwambieni hiyo dawa ni dawa gani ambayo utakapoitumia uchawi hautafanya kazi. Hautakuwa na kazi yoyote. Hapo sasa na mimi nitapima watu wenye subira. Maana nitahitaji mwishoni. Lakini pia nitakupeni faida ya maradhi ya kikojozi, nitakuelekezeni pia. Kuna mitoto inakojoa kitandani majumbani, si ndio? Dawa yake ni Panado na dawa tatu. Kuna mtu anajua hiyo? Hata huyo aliyotengeneza hizo dawa hajui kama Panado na dawa tatu zinatibu kikojozi, lakini amezi hivyo vidonge. Anavifanyaje? Nitakwambieni baadaye inshallah. Tuseme inshallah. Waislamu, pamoja na uchache wetu tuliokuwa nao, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ayatul munafiqu thalatha, alama za mtu muongo ni tatu. Kwanza, idha hadatha kadhaba, anapozungumza anaongopa. Wa idha wa'ada akhlaf, na anapoahidi atekelezi. Wa idha tumina khan, na anapoaminiwa hufanya khiana. Mimi sitaki kufanya khiana, sitaki kuwa miongoni mwa watu hao. Mwenyezi Mungu anusuru na atunusuru sote. Naambia shekhe bana, tutakaposimama tuna jambo kesho zito kabisa la kumsifu na kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin. Hivyo basi usiache kuwasisitiza Waislamu watupe nguvu katika jambo hili. Mimi nataka niwaambie kitu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man salla alayhi salatan sallallahu alayhi ashara marra, yeyote atakayemswalia mtume au atakamtakia rehema mtume mara hii, Mwenyezi Mungu atamtakia rehema mara 10 mfano wake. Yaani wewe ukisema sallallahu ala Muhammad, yani ukisema hivyo tu Mungu anakutakia rehema wewe mara 10 kwa kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara moja tu. Kwa hiyo sio jambo la mzaha, sio jambo la kulifumbia macho, sio jambo la kulichezea. Pepo nje nje. Waislamu sisi tumewekewa pepo rahisi kabisa, tukatae wenyewe kwenda peponi kwa kudharau majambo madogo madogo kama haya, na hili sio dogo, hili kubwa. Sasa kabla hatujafanya dua hii, Tuisindikize kwa kafara, na kafara yetu siku ya leo ni kutoa sadaka kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwani ukiachana na jambo hilo, yako majambo mengi yanahitajika kufanya: usafi wa misikitini, kadhia mbalimbali, umeme, maji, mambo chungu mzima. Tukiwa tunakuja msikitini na kuondoka, nani atayafanya haya? Leo ukija ukikuta msikiti mchafu, uwezi kuchukua fagio kufagia, utasema viongozi wenyewe bwana, angalia msikiti mchafu, unaanza kulaumu. Umeona bwana, ukienda chooni kule kuta kuchafu, utaanza kulaumu choo vichafu, wewe umesafisha? Kwani ulikatazwa kusafisha? Lakini wewe ndio unapeleka ile haja kule. Lakini leo unaweza kuambia bwana, choo bwana kimejaa hiki, basi tufanye mpango, tuwete gari, tutoe maji taka, mtu atakuwa anakimbia. Inna lillahi. Naomba tusome Alam Nashraha tatu ili Allah atufanyie sahali katika jambo letu hili, alafu tutoe sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusra inna ma'al 'usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusra inna ma'al 'usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusra inna ma'al 'usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Ewe Mola wetu wa haki, tumesoma sura hii tukufu kabisa. Mwenyezi Mungu tunakuomba uzilainishe nafsi zetu ili tuweze kuyafanya majambo yako ya haki. Ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba utufanyie wepesi ili tuweze kutoa sadaka kwa ajili yako ya Rabbi. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa utukufu wa sura hii, kila atakayetoa sadaka yake Mwenyezi Mungu mlipe duniani na kesho akhera. Allah tunakuomba kila atakayetoa sadaka yake kama ana maradhi, Mwenyezi Mungu muondoshee maradhi aliyokuwa nayo. Kama hali yake ngumu ya maisha, Mwenyezi Mungu mfanyie wepesi kwa utukufu wa sura hii, kwa baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa baraka malaika Jibril wa Mikail wa Israfil wa Israil wa Hamaratil Arsh wal Kursi. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa utukufu wa sura hii, kila atakayesimama kuja kutoa sadaka yake, mguu wake wa kulia Mwenyezi Mungu muandikie thawabu, mguu wake wa kushoto Mwenyezi Mungu mfutie madhambi yake, kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, kwa uchache wetu tuliokuwa nao huu, wala tusijiangalie tukajiona tuko wachache. Hapana, sisi wachache ndio tuna uwezo wa kufanya majambo yaliyokuwa makubwa kabisa, kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anapigana vita vya Badri, Mtume utakuta majeshi yake wako wachache 300 kama na 50, makafiri wako karibu 700 na kitu, wakazidiwa askari chungu mzima, lakini Mtume alishinda vita kwa sababu wote walikuwa katika kalima moja ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mimi naomba wakati huu insha Allah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tupate shilingi 150,000 insha Allah. Nani kwa ajili ya Allah? Anamwambia Mwenyezi Mungu, Allah ya Rabbi, Mola wangu mtukufu, nakuomba, inawezekana hii ndio natoa sadaka yangu ya mwisho, sitotoa tena mpaka naingia katika tumbo la ardhi, na kama utaniweka kuwa hai, basi Mwenyezi Mungu nakuomba unilipe badala hiki ninachokitoa, pale ninapopunguza Mwenyezi Mungu nijazilizie kwa baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani anamkopesha Allah shilingi 10,000 yake iweze kufanya kazi ya dini insha Allah? Nani anamkopesha Allah wa kwanza kwa idhini ya Mwenyezi Mungu? Nyanyuka Muislamu, wala usimtazame mwenzako, jitazame wewe na nafsi yako, jitazame wewe na pepo yako, jitazame wewe huku ukiangalia hiki ninachokifanya, natafuta radhi za la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Manil awwal, nani wa kwanza kwa idhini ya Mwenyezi Mungu anamtangulizia Mwenyezi Mungu sadaka yake? Fanyeni haraka haraka Muislamu inshallah. Sio kasema mwanzo nilitoa bwana, sawa, mwanzo ulitoa, toa tena, haikatazi. Manake hata moto siku ya kiyama Mungu atauliza, ya nar hal imtalaat, ewe moto tayari umeshatosheka watu huko. Moto utamjibu Mwenyezi Mungu, hal min mazid, kwani kuna ziada ya watu wanaotaka kuchomwa? Kama wapo walete tu. Tumsalie Mtume Muhammad. Angalia moto unataka ziada ya watu ukawachome. Sasa inakuwaje wewe kutoa kwa ajili ya Allah unatengeneza pepo? Nani anamkopesha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tunataka 150,000. Lete Muislamu sadaka yako. Nani anamkopesha Allah? Takbir. Takbir. Shilingi 10,000, jiulize umetumia 10,000 ngapi bwana kwa ajili ya Allah? Nani mwingine kwa ajili ya Allah? Nyanyuka na shilingi 10,000 yako, Allah kakupa. Hichi unachokitoa ndio cha kwako. Kinachobaki mfukoni sio chako hicho Muislamu.
Cha kwako, kwa sababu Allah anakuhifadhia katika benki ambayo hakuna jambazi wowote wa kuingia katika benki hiyo. Naomba tulete inshallah biidhnillah tabaraka wa taala. Allah amekupa 10,000, nyanyuka nayo ilete. Allah amekupa 5,000, naomba unyanyuke nayo uilete inshallah. Fanya haraka haraka Waislamu, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kila ambaye Allah kakupa 10,000, Allah amekupa 5,000, nyanyuka nayo lete kwa ajili ya Allah inshallah. Tunataka tutengeneze majambo, tumswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ndo atakuwa kiombezi wetu siku ya Kiyama. Manabii wote watashindwa. Kila nabii akisema bwana yeye kamuombe Mwenyezi Mungu atupunguzie, ambia mimi hata siendi. Nabii Isa alayhi salam naye ataambiwa bwana kamuombe Mwenyezi Mungu, ambia nani mimi? Mimi ndo siwezi kabisa kwenda kumwambia Allah, kwa sababu kuna watu duniani walikuwa wananiabudu mimi kama Mungu. Sasa leo mimi Mungu nitamwambia nini? Takbir. Hapo atakayeweza kwenda kumwambia Allah ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndio rahmatan lil alamin, yeye ndio habib Allah, kipenzi cha Allah. Yeye atakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu tunakuomba uwapunguzie adhabu waja wako. Basi atamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuwa tayari ameridhika, alhamdulillah. Kwa tulete Waislamu, tulete sadaka zetu. Allah amekupa 10,000 ilete. Allah amekupa 5,000 ilete. Allah amekupa 2,000 ilete. Allah amekupa 1,000, nyanyuka nayo Muislamu. Kama kina mama mpo huko na nyie, basi insha Allah mmoja wenu asimame akusanye huko, alafu mgonge mlete hapa. Insha Allah tunataka tufanye dua ya pamoja biidhnillahi tabaraka wa taala. Naomba tulete insha Allah. Naomba tulete Islam. Tusione uvivu kuyafanya majambo ya Mungu. Tusione uvivu bwana kuyafanya majambo ya Allah. Tulete Uislamu, tulete sadaka zetu ili tufanye dua ya pamoja. Kwa unaleta sadaka alafu unaondoka, hata dua usubiri. Subiri dua. Una haraka ya nini? Nimeahidi kuambieni majambo. Kwa hiyo ukiondoka manake somo ambalo nimeliahidi utalikosa. Utakuwa umekosa faida wewe. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum. Mwenyezi Mungu akulipeni badara fi dunya wal akhirah. Naam. Naam, tulete akina mama, sijaona bado sadaka zenu. Na leo nitakuwa na dua maalum, si bado hapo akina mama wenyewe huko. Nitakuwa na dua maalum kwa ajili ya akina mama tu. Wale ambao hela wanazo lakini wagumu kutoa sadaka. Nitamwambia Mungu maneno leo, nitamwambia Mungu, angalia wakina mama ambaye hela anayo lakini hataki kutoa sadaka. Kama kaolewa Mungu jalia mme wake aongeze mke mwingine. Allahu akbar. Utakuta imamu anafuata tu, imamu ile shehe ulimtoa wapi? Shezi mkubwa asije tena hiyo. Allahu akbar. Sababu nimeomba dua ambayo wao hawahitaji. No. Tuseme la ilaha illa Allah. Tuseme la ilaha illa Allah. Naam. Tulete sadaka zetu bana. Ngoja tuone hapa tumepataje. Pia akasema tumechanga pale inafika hata 400,000 ile. Kumbe hata 50,000 hamna. Sasa imamu atatuambia hapa. Kama haijafika laki tutaijazia inshallah. Tuseme inshallah. Tulio kwa nyuma huko naomba tusogee mbele sasa. Nataka tufanye dua hapa. Ahadi yangu iko pale pale, sijasahau. Nitakwambieni tu. 85. Takbir. Kufikia laki bado shilingi ngapi? 15,000. Shehe wangu naomba 5,000 hapo kwa dirishani. Alhabibi hapo. Nipe 5,000 inshallah. Alafu mimi nikikuchagua sijakuchagua mimi, kakuchagua Mungu. Yaani mimi nawakilisha tu. Lete 5,000. Nani mwamba mwingine atugie 10,000? Alhabibi tupe 10,000 hapa. Hauna kweli? Wallahi. Kama hauna kweli mimi nitakuombea dua utapata. Ila kama unao unahisi kwamba utafilisika, Sitaki kuomba dua, maana nikiomba dua utakosa wiki nzima hii. Mabwana tupate 15,000 itimie 100,000 inshallah. Mungu bwana tunaomba 15,000 tupate 100,000. Mwanachuoni mimi nikajua unajisearch hapo.
15 tu. La ilaha illallah. Mwamba huyo anatokea wapi? Alhabib. Huyo mwanachuoni hapo kainama chini hataki hata kunitazama hewa. Alhabib, tuletee 5,000 bwana. Hauna? Ah. Kweli au? Haya. Allah ataleta mwenyewe. Atawachagua katika waja wake. Wapo humu humu. Itatimia tu kwa uwezo wa Mungu. Tatizo watu wengi subira hawana. Wamekimbia. Unajua kuna mijitu mingine bwana. Yaani mtu anaenda kukata tiketi pale uwanja Taifa VIP 40,000, 30, 60, anakaa VIP. Alafu timu yake inafungwa. Utakuta jitu linazimia. Kufa kabisa. Ana haramu. Yaani hela yako mwenyewe unaenda kuzimia 60,000. Hapa tunakutolea aya za peponi na za motoni. Bwana, ukitoa unaenda peponi, ukiacha kutoa unaenda motoni. Lakini bado tu hutaki hata kutoa shilingi 10,000 unaona tabu. Lakini kwa shetani ibilisi kule 60,000 natoka bila wasiwasi. Ah, mimi naenda kukaa VIP bwana, nina hela. Ila huku kidampa. Kwa ibilisi laanatullah, hela unazo. Imamu, mtihani mkubwa. Ibilisi kakamata dunia. Na ndo anachotaka yeye, akamate ulimwengu mzima. Na hatuwezi kumwepuka isipokuwa kwa kumuomba la ilaha basi. Wote sasa hivi njia za ibilisi tunazifuata. Kwani kuna mtu atumii simu hapa? Yupo? Si wote tunatumia simu? Hizi simu hizi 95% zinamilikiwa na mashetani Freemason. Kila tunachoongea hapa wanasikia. Hata ukizima simu, humu wameweka satellite moja ya hatari sana. Humu kuna satellite moja ya hatari sana. We zima simu, lakini watasikia tu kila wanachosema. Humu au amini, nani simu yake inatoka betri? Kuonyesheni kitu hapa haraka haraka. Inatoka betri kwa haraka? Ha? Sogea. Kaa chini. Kaa chini. Nataka nikuonyeshe kitu kwa haraka haraka tu, ili watu wasije kusema bana shekhe pale bwana katuongopea. Usitoe kwanza, mimi ndo nitakwambia. Siko on. Nitajie namba zako. Namba zako zijui? Wewe kweli umefeli. Wewe namba zako unazikumbuka? Naam. Simu yako inatoka betri? Ah, sasa wewe anachelewa. Eh? Weka hilo betri. Mimi ndo nitakwambia toa. Yaani wewe usitoe bila kuambiwa na mimi. Nataka nikuonyeshe kitu ili mjue kwamba mashetani hawa Freemason wachawi wanataka kutawala ulimwengu, eh?
Hii hapo 06 92 19 19 14 00.
06 92 19 14 00 ndo namba yake bwana. Hebu ngoja tuipige tuone kama inaita. Inaita, eh? Si ndio? Si ndio inaita? Sasa angalia, nimekwambia 95% wanamiliki wao simu. Toa hilo betri. Ona eh? Toa hilo betri. Unachelewa. Very good. Katoa betri, eh? Si ndio? Inaita iti. Toa laini. Si ndio hiyo? Hata ufanyaje bado atakusikia tu. Kachelewa katika kutoa betri pale. Tungetoa laini bado ingeendelea kuita, ningemwambia rudisha laini, uweka na betri, washa. Simu ingeita na kupokea angepokea. Nenda kafanya research. Tuseme la ilaha illallah. Na kuonyesheni vitu ambavyo vingine ulikuwa huvijui. Sikutaka kupita huku leo.
Ila imekuja tu automatic. Ndio mjue ulimwengu huu shetani anautaka. Kwa hiyo tukithirishe sana kumuomba Allah. A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Ila hadrati Nabii Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta alaihim ghayril. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijul layla fin nahari wa tulijun nahara fil layl wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Ilahi laqad aqsamtu biismika da'iya bisirri hurufi fi kitabika unzilati qaribun qawiyyu ya mujibu liman da'a kahijun bahiju ka kahiju bimahawati azizun mu'izun majidu kad a'azzani bi khidmati amlaki al-amri tasar'ati bismi ilaha al-arshi fal kullu yakhla'u li ta'ati asma'i dhami ta'zamati shahujin shahiji yaqtash kajrami bishimi shamukh azimi tashamahati bikahta tahunihi bihuhi basharishi bitushi bituyashi tawishi ta'zamati bi'izzati fa'arin qawi wa qahiri qahartu jami'a al-maridina manatati bitahshaliyuni tahshalani bisirrihi bishamkhu wal qaharu bil qahri manasati bitahsha shakuni ya ilahi bibathashi bi'izzati ala ghalyahuni ta'zamati bi'izzi ghalahuni lal mulku wal ula bisatwa baruhi bihi al jinnu sukhirati wa ya jahramishi jahramishi bijahihi wa ya sarhamakushi bil jinnu huriqati bisabраhu makhuni bi'izzi khalujati wa ya ala kuhi matikaluhi tasamayati wa ya taltatuhi talasaruhi bisirrihi wa ya hadrayushi alqayushi kad'alati wa ya samsamailu bi'izzati hadrashi tawakkal biharki almaridina manasati biqahrika ya qahar faqahar muanidi bismika jabbaru faljinnu hurikati bibatshika ya dhal batsh fabtish biman asa ijabat asma'u idhami ta'zamati wa ya rabba ya man la yutaqu intiqamuhu sa'altuka ihraqu al'usati idha sati bijibril dhil batshi ash-shadid wa qahrihi bisatwati mikaila fal ardu zulzilati binafkhati israfila fi yawmi nafkhati biqablati israilu faljinnu qirati bitawrati Musa bil anajili kulliha biinjili Isa bizaburi wa mahawati fakun ya ilahi kashifa dhurra wal bala bihayyan jalahim min bihalin bihalhalati sa'altuka bil ismi al mu'azzami qadruhu biajin ahuji jalla jaliyuti jaljalati birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Najua.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.